Na tutashangaa sana kama kuna Mtanzania ambaye yeye kwa nafsi yake anabeza mafanikio haya ambayo tumeyafanya. Kaka, sisi tumeondoka pale uwanjani, wale mashabiki wote wa Usma wanatupigia makofi. Hawakuamini kitu ambacho tumekifanya kwenye uwanja wao. Haikuwa rahisi. Umeelewa? Pamoja na fitina alizozifanya, pamoja na kuchelewesha mpira, Mwarabu yupo nyumbani kwake, anajiangusha, wanaingiza mipira mitatu mitatu, bado amefungwa. Umeelewa? Kwa si kitu chepesi. Nendeni mkagugo, nendeni mfuatilie statistics za yule Mwarabu. Usma anapokuwa nyumbani kwake ni muda gani hajafungwa akiwa pale? Ni muda mrefu sana hajafungwa, lakini Yanga amepata matokeo. We leo Mtanzania upo nyumbani huko unaanza kushangilia kwamba unashangilia kitu gani? Kwamba eti Yanga akakosa kombe. Umeelewa? Wanashindwa kuelewa hapa ni achievement kubwa ambayo tumeifanya. Kwa hiyo mimi nimeona hata post ya Ahmed Ally naye ameposti, ni vitu ambavyo havi make sense. Kwanza kwa nafasi aliyokuwa nayo, umeelewa? Anatazamwa na watu wengi, anawakilisha taasisi kubwa. Alipaswa yedha kukaa kimya, sawa, au kupongeza, kwa sababu yeye anaweza akafanya kazi ile mpaka anamaliza ya manager sio mawasiliano na nini, asiguse hata medali. Lakini mimi tu mwanachama wa klabu Yanga nimegusa medali, nimeliona kombe kwa macho, yeye ataliona wapi? Labda kwenye TV. Sasa ukishagundua hivyo, acha kubeza hivyo vitu, ungana na watu uweze kuonesha kwamba mimi na hao wenzetu tuko pamoja, tunarudi kwenye mpira wetu wa ndani, tunaendelea na utani wetu. Lakini sasa yeye kazi yake wamecheza na timu si imefanya nini, wao wamefanya nini? Sisi kaka tayari tuna medali ya kwanza tunahesabu, sio? Tunakwenda kuchukua medali ya pili wapi? Mbeya. Tunakwenda kuchukua medali ya tatu Tanga. Yeye ana medali gani? Hana, hata ya Mapinduzi imemshinda, lakini bado anapiga kelele na beza. Ndio hayo tunasema sisi tumekwenda tumerudi na kitu, lakini wao wanakwenda mbali wanarudi na makopo. Sawa, sababu inakuwa kama chizi safari ambayo tunajua akienda lazima arudi na makopo.
Nini mmejifunza Young Africans kwenye mashindano haya, hususan kwenye hatua kama hizi, ikiwemo na goli la ugenini ndani yake?
Sisi kwanza tumewafundisha wenzetu wote waliobaki Tanzania namna ya kucheza fainali na namna ya kucheza away. Sawa, kwa sababu tulikuwa Tanzania tukienda away tunakufa goli nyingi, 5, 3 ngapi, lakini this time timu inashinda hata kama kuna fitina bado watu wanapigana. Kwa hiyo muhimu ni kuwekeza kwenye wachezaji wazuri, muwe na jicho zuri la scouting ili wachezaji waweze kuwapa kile ambacho mnakitaka. Lakini kingine ambacho ni mimi nimejifunza kusema ukweli ni kwamba wenzetu wanapoamua kwamba hili kombe sisi tunalitaka, aishi kwenye pitch. Sawa? Wana mipango mingi sana kuhakikisha kwamba kombe linabaki. Cha kwanza sisi tuliwazidi kwenye pitch almost kwenye kila kitu. Umeelewa? Lakini hebu angalia baada ya kugundua kwamba tumewashinda kwenye kila kitu, wakawa wenzetu wana timing tu, mipira kuchelewesha, sawa bwana, lakini mashabiki wao timu ikishambuliwa, yani mkiona kabisa hii timu inashambuliwa, wanawasha fireworks, wanapiga mafataki, uwanja wote unakuwa moshi, akichezeki kitu, wanawapa nafasi wachezaji wao waweze kurudisha nguvu iliyopotea, kurudisha pumzi iliyopotea. Mkirudi tena mkikipiga, wakiona wanazidiwa tena mnashambuliwa, wanapiga mafataki. Umeelewa? Lakini vile vile ikitokea penalty, goalkeeper goli lolote atakalokaa, kuna majukwaa maalum yamepangwa, safu ya mashabiki ambao wao kazi yao ni kumhakikisha wanamtoa mchezoni goalkeeper. Diarra ni mtu ambaye mpaka anapewa man of the match haikuwa kitu cha kawaida. Si umeelewa? Ni kuona kitu alikiona, saikolojia yake ilikuwa kwenye hali ya juu sana. Pamoja na kelele na mafataki aliyopigiwa na moshi aliyokuwa anapuliziwa, lakini bado alisimama imara. Kwa hiyo hii tujifunze sisi kama Watanzania, mechi zinapokuja hapa kwetu, sawa, tunatakiwa sisi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaanikiza kwanza nje ya uwanja. Shabiki ana nafasi ya kuipa ushindi timu yake. Sisi wale tungewafunga hapa kule ilikuwa ni kazi inakuwa nyepesi. Lakini hizi kazi imekuwa ngumu, ndio maana umeona tumeshinda lakini bado hatujarudi na kombe. Kwa hiyo next time si tukipiga pale tukiwasha fireworks wanatukataza. Tukipiga mabomu nini mafataki si wanatukataza. Ukifanya hiki wanatukataza. Tuna ball boys, tuna kila kitu, tuna federation. Bado wanaweza kusaidia kwenye hili, kwa sababu mwisho wa siku hili ni swala la kinchi. Tumeenda kule pia limekuwa swala lao la kinchi kabisa. Umeelewa? Kabla ya dakika 90 tulikuwa marafiki, baada ya mchezo urafiki ukaisha, jamaa hawatutaki, wanataka kuanikiza ushindi. Umeelewa? Kwa hiyo hii tujifunze. Tunaenda Yanga msimu unaofuata, wenzetu pia na timu zingine zitakuja timu hapa, tuhakikishe kwamba tunapambana timu iweze kupata matokeo hapa. Away ni 50-50, ingawa sisi tumeonesha ubora, lakini bado tulikuwa tunahitaji tena goli lingine. Kwa kama tungeweza kuanikiza vizuri hapa, sisi tungekuwa tunaongea kitu kingine, ndugu zangu.
Bwana, medali ya Feisal umeivaa?
Nadhani kuna picha nimeziposti mmeziona. Sawa, ibidi niichukue kwa sababu yeye hayupo. Nimeichukua, nimeivaa, mkiingia kwenye mitandao yangu ipo na hapa ipo, lakini siwezi kuitoa kwa sababu kile ni kitu ambacho kina heshima yake, huwezi ukakitoa tu kila wakati, umeelewa? Lakini huwezi kujua nani ni nani hapa, unaweza nikaporwa mimi medali. Lakini mwambieni kwamba medali yake ninayo, kama atahitaji basi tuwasiliane, namba zangu anazo.
Imekuwa rahisi kwa kiwango gani kuipata medali?
Kwa maana gani, mimi au kama klabu?
Wewe kuipata wewe mwenyewe medali ya Feisal imekuwa rahisi kwa kiwango gani?
Sasa si medali inahesabika kwamba huyu mchezaji aliwahi kuwepo kwenye timu yetu, akaonesha uwezo wake, ana mchango wake, si ndio? Na CAF anamhesabu kwamba yupo ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo medali inapotoka na yeye lazima awepo. Umeelewa? Lakini tutawasiliana na viongozi. Mimi siwezi kukaa nayo sababu mimi sio mchezaji. Tunaweza tukamtafuta tukampelekea tu hata medali yake.
Au sio?
Tuone kama atakataa na hii. Si mishahara na ikataa, tuone na medali kama atakataa.
Na hii tu
Yes, jeuri.
Jimmy Kindoki, nakumbuka kuna siku ulisema kwamba kauli ulisema kwamba mimi sitoweza, mtu yote atakayejitolea kusema anapeleka medali ya Feisal mimi nitagombana naye, lakini leo hii wewe ndio umekuwa kuipokea medali hii na kuipeleka.
Naam.
Hilo unalizungumziaje?
Sijasema kwamba naipeleka. Nimekwambia hivi, medali yake ninayo mimi. Sawa. Sijasema kama naipeleka, ila akihitaji tutawasiliana na viongozi, tutaona namna gani sasa mchezaji wetu. Sababu mpaka sasa hivi ninayo. Kwani hamjaiona? Mwambieni mimi ninayo. Angalieni katika mitandao, si nimepost ipo. Siwezi unajua medali sawa? Ile yale ni madini. Hapa hata nyinyi mkivaa cheni zenu kwenye watu wengi, huwezi kuvaa cheni ovyo ovyo. Yale ni madini kaka. Kwa ninayo ipo kwenye begi. Atakapohitaji tutawasiliana na viongozi, tutajua namna gani ya kufanya ili iweze kumfikia. Lakini so far nayo mimi, mwambieni ipo. Akitaka aje, asipotaka shauri yake.
Na ndani ya dakika 6 hizo kumbukeni, wakawa bado na upoteza pia muda. Kwa hiyo kusema kweli, rais wa CAF alikuwepo, ameona na amechukizwa na yeye. Labda niwaambie ni ukweli, amechukizwa. Rais wa CAF Motsepe mwenyewe alikuwepo na amechukizwa na uhuni uliopitiliza. Sasa tunategemea makubwa kutoka CAF kwa maana kwamba kuibana Algeria kucheza kwao, hiyo moja ya adhabu kubwa, wasicheze nyumbani kwao pale USM Alger kwa sababu ya uhuni wa mashabiki wao. Mnakumbuka hapa Dar es Salaam timu ya Yanga ilikatazwa kusipiga nini milipuko yoyote wala nini, na Yanga wakatii, lakini kule mmeona milipuko iliyopigwa. Kwa hiyo ni uhuni kusema kweli uliopitiliza, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Young Africans, wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepambana, wanastahili pongezi. Unaweza kuona kabisa jinsi mwalimu alivyoitengeneza timu yake, amekaa na timu kwa muda mrefu, ameipeleka mpaka fainali na hatimaye watu wakawa wanatamani kombe lije. Unaona, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30. Kumbuka toka 93 baada ya Simba kufanya vizuri katika michuano hii, hakukuwa na timu tena nyingine yoyote iliyofanya vizuri, si Simba wenyewe wala nani, mpaka kufikia mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka takriban miaka 30 tunaiona timu ya Tanzania inaingia tena katika hatua ya fainali. Tumekuwa magiant sasa. Nimewaambia Young Africans, nimewaambia wachezaji waende kujipanga, wanaenda kucheza Champions League, wafike pia fainali. Young Africans sasa hivi anaenda kuhesabiwa kama moja ya giant Africa, sio tena underdog, giant. Na hii muiweke vizuri, wao wenyewe wamewapa mikono mashabiki wenyewe wa Algeria wamesaluti kwa Young Africans, wamesema mmetufunga, mmetudhalilisha, japo sisi tumepata kombe. Yani tunashangilia kombe, lakini hatushangilii kwa furaha kwa sababu mmetufunga. Na hii ni mara ya kwanza tena kwa USM Alger kufungwa pale kwao baada ya kufungwa na TP Mazembe wakati ule wakina Mbwana Samatta 2016, kina Mbwana Samatta wakachukua kombe pale. Baada ya pale USM Alger hajawahi kufungwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza. Kwa Young Africans wamevunja mwiko wa USM Alger kufungwa kwao. Jamani, ni sherehe nderemo, tuendelee kuifanya. Young Africans ni wiki yao hii, wametuheshimisha.